Lake jina la Yesu amba byangine. Msongoji wa mitema, jina la Yesu, amba byangine. Msongoji wa mitema, lake jina la Yesu, amba byangine, haleluya, msongoji wa mitema, lake jina la Yesu, amba byangine. Haleluya, msongoji wa mitema, lake jina la Yesu, amba byangine. Haleluya, msongoji wa mitema, lake jina la Yesu, amba byangine. Haleluya, msongoji wa mitema, lake jina la Yesu, amba byangine. Haleluya, msongoji wa mitema, lake jina la Yesu, amba byangine. Abachawa ngene manga, msongoji wa mitema, lake jina la Yesu, amba byangine. Haleluya, msongoji wa mitema, lake jina la Yesu. Abachawa ngene manga, msongoji wa mitema, lake jina la Yesu. Abachawa Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa. Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, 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 Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa. Haleluya, utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa. Haleluya, utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa. Haleluya, utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa Yesu, utukufu wako. Takatifu, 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 Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, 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 Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa. Haleluya. Takatifu, takatifu, Bwana wa majeshi, ulimwengu umejaa utukufu wako. Takatifu, haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, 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 sawa. Pepe, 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 pepe. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu, sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli ni mwimbie Mungu. Sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa na sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Kama mwimbaji. Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli ni mwimbie Mungu. Sifa na sifa, sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli ni mwimbie Mungu. Oh, sifa, sifa na sifa, sifa na sifa, sifa na sifa. Maombi yangu, maombi yangu, Bwana yakufikie, e Mungu wa Eliya. Maombi yangu, maombi yangu, Bwana yakufikie, e Mungu wa Eliya. Sifa na sifa, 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 sifa na sifa. Sitaki kuomba, sitaki kuomba kama ndege kulialia. Sitaki kuomba, sitaki kuomba kama ndege kulialia. Sifa na sifa, sifa na sifa, sifa na sifa, sifa na sifa. Na sasa roho, na sasa roho yangu inasimama, inamwimbia Mungu. Na sasa roho, na sasa roho yangu inasimama, inamwimbia Mungu. Na sasa roho, na sasa roho yangu inasimama, inamwimbia Mungu. Oh, sifa, sifa na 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 sifa. Na watakatifu, na watakatifu wanasimama, wanamwimbia. Na watakatifu, na watakatifu wote wanasimama, wanamwimbia. Haleluya, na watakatifu wanasimama, wanamwimbia. Tata na watakatifu, na watakatifu wote wanasimama, wanamwimbia. Oh, sifa na sifa, sifa na sifa, sifa na sifa, sifa na sifa, sifa hizo, sifa na sifa. Tuna huzuni, tuna huzuni ya wandugu zetu wako kwa giza la dhambi. Tuna huzuni, tuna huzuni ya wandugu zetu wako kwa giza la dhambi. Tuna huzuni, tuna huzuni ya wandugu zetu wako kwa giza la dhambi. Sifa na sifa, sifa na sifa, sifa na sifa, sifa na sifa.
Oh, sifa, sifa na sifa. Haleluya, sifa na sifa, sifa na sifa. Sifa na sifa, sifa na sifa. Sifa na sifa, sifa. Imba sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Macho yetu yako kwenye mlango, tumwangalie ni nani atatoka wakati wa mahubiri. Sasa hiyo chat leo. Macho yetu iko naangalia. Babele ba watakanzwa shika nchango. Tuko tunawaona. Mhubiri, tunakukaribisha.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka, sura ile ya kwanza mstari wa 24. Leo nitatoa maelekezo, muda tulionao ni mchache, kwa hiyo nitatoa maelekezo. Wewe utakapokuwa na swali utaandika swali lako na utaweza kunitumia kwenye simu, nitakujibu kwenye simu, sio hapa, kwa sababu nitatoa maelekezo kwa baadhi ya mambo ambayo yamefichama katika ufahamu wetu. Nimesema tusome katika maandiko ya kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ile ya kwanza mstari wa 24.
Tunasoma kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, hata baada ya siku zile mkewe Elizabeth alichukua mimba akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Endelea.
Amen.
Amen. Baba Mungu, tu mbele zako, mbele ya umati wa wanako uliowazaa pale msalabani. Muda huu ni wa neno, tunahitaji neema kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu atuwezeshe sisi tuwe vyombo spika tu, lakini wewe unene, watu wako wakuelewe, waweze kupata faida kutoka kwako katika makuzi ya kiroho kwa Yesu mkombozi wetu. Amen. Natamani tuelekezane kuhusu kutambua na kutunza nguzo zinazozunguka utawa. Utawa una nguzo zinazoizunguka, na hizo nguzo zinatakiwa zifahamike, zitambuliwe, alafu zitunzwe, kwa sababu hauwezi ukatunza kitu ambacho haujui, hauwezi ukakitunza. Tumesoma katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Andiko ambalo tumesoma hapa linazungumzia habari za kuchukuliwa mimba ya mbatizaji Yohana Mbatizaji. Unajua kwamba babaye na mamaye walikuwa ni katika ukoo wa kikuhani, na katika ukoo wa kikuhani walikuwa hawaendi kuoa pembezoni, walikuwa wanaoa katika ukoo ule. Na ndio sababu utajua kwamba Zakaria alikuwa ni katika nasaba ya Haruni, na mkewe vivyo hivyo alikuwa ni wanasaba hiyo, na jina lake Elizabeth ina maana ya hotuba. Na sitachambua kwa nini aliitwa hivyo, kwa sababu mimi nazungumzia tu kutambua nguzo na kuzitunza zinazozunguka utawa. Natamani tuzungumzie utawa ni nini. La pili tuangalie tabaka za utawa. Halafu ndipo tutakuja kuangalia nguzo zinazozunguka utawa na jinsi ya kuzitunza. Tutakuwa tumeishia hapa. Hatutaenda mbali sana kwa sababu muda haupo, lakini kama tungekuwa darasani tungepanua somo kwa sababu ya kuwafanya manabii waweze kuwa na vitu vingi kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kwa sababu kuna wakati ambapo masomo haya yanafundishwa huwa yanaweka mawasiliano ya kiroho na baadhi ya watu ambao Mungu ameachia vitu ndani yao, na kwa sababu hiyo hao watu wanapata maombezi, kwa sababu neema ile iweze kufanya kuendeleza kile kitu kilichomo ndani yao kupitia kile ambacho wamekipokea kupitia hili somo. Unajua kwamba Elizabeth mumewe alikuwa ni Zekaria, alikuwa kuhani mkuu. Wote wawili walikuwa tasa, walikuwa hawana mtoto. Na siku moja Zekaria akaingia hekaluni, niseme hemani kwa sababu hekalu ilikuwa ni hekaluni, sio hemani. Maana hekalu lilikuwa limeshajengwa na hili ilikuwa ni hekalu la Herode. Kwa sababu kama tukihesabu mahekalu, wana hekalu tatu. Kuna hekalu ambalo lilijengwa na Suleiman, kuna hekalu lililojengwa na Zerubabel, na kuna hekalu ambalo lilijengwa na Herode, ambalo Yesu Kristo alikuja kukuta limejengwa, nalo likabomolewa kipindi cha Tito, Warumi wakalibomoa. Hivi hawana hekalu. Waislamu Palestina walikuja kujenga msikiti pale, ndio uliopo mpaka leo. Na huu msikiti utavunjwa hapa mbeleni ili hekalu lijengwe ambapo Yesu Kristo atakuja kuingilia.
Amen.
Sawa, tunaona nini? Baba huyu akaingia ndani ya hekalu. Kama ilivyokuwa zamu za kuingia, ni siku yake ya kuingia.
Bechuchwa sola maki make make. Bechuchwa sola maki make mabola mu. Bechuchwa sola maki yo make maki make. Bechuchwa sola maki make mabola mu. Yesu nombochi aubocha, o aubocha, obe aubocha. Yesu mombochi aubocha, aubocha le no choba. Yesu mombochi aubocha, iba aubocha, obe aubocha. Yesu mombochi aubocha, aubocha le no choba. Abechichwa sola maki, ke maki, ibo maki, ke chichwa sola maki, o maki, maki, mabola mu, mami, chichwa sola maki, yo maki, nibo maki, mami, bechichwa sola maki, tata maki, mabola mu, nibo bechichwa sola maki, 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 yo maki, oh bechichwa sola maki, maki, mabola mu. Yesu mombochi aubocha, maki aubocha, obe aubocha, nibo Yesu mombochi aubocha, nibo aubocha, leno choba. Mungu Baba, tumeweka chupa la mafuta mikononi mwako. Haya ni mafuta yametengenezwa na wanadamu, lakini tunaachia neema kutoka kwako. E Mungu, tunaomba ukubali yachukue nafasi ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu mafuta yaliashiria uwepo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alipotenda kazi kwetu, mafuta yakaonekana tena hayana thamani, kwa sababu Roho amechukua nafasi. Na sisi tunayaleta haya yachukue hiyo nafasi tu, ni kiarashio kiashirie kile ambacho wewe umekusudia katika maisha ya kiroho na ulimwengu wa roho. Neema yako hiyo nasi kwa huduma yote hii, kwa jina la Yesu Mkombozi, amen. Bechuchwa sola make, mami make, ibo make. Betu bechuchwa sola make, yo make, mabulamu. Nibo bechuchwa sola make, make,
Mwami wane beti twasola Mwami wetu mlombochi aobocha obe, aobocha obe, ibo aobocha, abenu wetu mlombochi aobocha, amwami aobocha. Amwami wetu mlombochi aobocha, abenu aobocha. Mungu Baba uliye juu ya falme zote, hili ni jambo ambalo umelisema na sisi tumekuja kulitimiza kwenye nafsi ya Esther. Mwaminifu na wa kweli, ulisema kwamba Israeli wapakaliwe mafuta, ukakubali ya kwamba manabii, makuhani na wafalme wapakaliwe mafuta. Na siku ya leo umekubali tumpake Esther mafuta kwa ajili ya huduma yako. Wewe ni mwaminifu, una jambo katika maisha yake ambalo umetuonyesha viashirio, tunasema asante. Wewe Esther, pokea mamlaka ambayo Bwana amekuachia. Mafuta haya sio kitu, lakini Roho Mtakatifu aliye ndani yako ni zaidi ya mafuta haya. Mungu Baba mwaminifu na wa kweli, sikiliza maombi yetu kwa ajili ya nafsi ya Esther. Tunaificha chini ya damu ya Yesu Kristo. Tunaificha kuonewa kote, tunapinga kila hali yoyote, vita vyovyote vile. Katika kitabu cha Isaya 57 umesema ya kwamba wewe ndiye umeunda, wewe ndiye umeumba waunzi, wewe ndiye umeunda na umetengeneza watengeneza silaha, na ukasema kwamba kikao chochote kitakachofanywa kwa ajili yetu tutakihukumu ya kwamba kimekosea, na silaha yoyote ambayo itakayotengenezwa dhidi yetu haitaweza kupata nafasi. Hivyo tumemweka Esther mikononi mwako kwa ajili ya huduma yako kupitia kazi hii. Tunaomba neema yako idhihirike katika maisha yake yote, ujitukuze, uonekane kwa Yesu mkombozi wetu tunaomba. Amen. Malizia.
Betutosola make make.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalinua na kulitukuza jina lako kwa sababu uko mwema kwa watu wako. Wewe ndiye unayejichagulia watu wako, unamuita kila mmoja kwa jina lake kama vile utakavyo wewe. Na hivyo mmoja wao ndo huyu aliyeko mbele yetu ambaye ameitika mwito wako Bwana. Mikononi mwako tunamkabidhi tena. Neema yako e Bwana iwe juu yake. Acha vipawa ambavyo umekwenda kumpa vikaweze kutenda kazi katika nyumba yako katika jina la Yesu. Mvuvie tena na tena upako mwingine e Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumemweka mbele zako kama vile ulivyomchagua e Bwana. Haleluya. Sifa, heshima na utukufu vikarudie mbele zako Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ni mtoto mdogo tu, lakini akiwa pamoja na wewe anaweza kutenda mambo makubwa, na ninaamini ya kwamba una makusudi mazima kwa ajili yake, ukajifunua kwake mchana na usiku. Tazama, ametoka huko nje, atapambana na mambo makubwa. Uwe upande wake, mtetee, mpiganie, muonekanie katika kila njia na katika kila hali. Auone mkono wako wenye nguvu ukisimama pamoja naye. Akuombapo Bwana msikilize, uwe jibu ya mahitaji yake. Asante kwa sababu utasimama naye mchana na usiku, utakuwa nguzo yake na msaada wake wa karibu. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Ile binwa ya makala ya olusha. Ile binwa ya makala
Biona.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie mwalimu wetu makofi kwa neno zuri. Sisi wote tuseme neno gani kwake? Mungu ambariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niombe mtumishi Kalenga yuko wapi? Kijana wa Yesu. Kalenga wapi? Chaoni. Beba maua. Karibu. Mama Elia karibu. Mshua. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hii ni kamati, ni baadhi ya kamati dakiza washikara sitawako banjuma. Hii ni kamati ya wana wa manabii, na huyu ambaye ametawa ni miongoni mwa wana wa manabii. Hii ni nadhiri yetu ambayo tuliiweka na Mungu. Kila mwanamemba wa wana wa manabii akitawa, ipo zawadi ambao watampatia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbele ya kumkabidhi wala tunashindikiza na mezali. Nikimaliza tu mnampatia, mtu mwingine asimkamatie, yeye mwenyewe kwa mikono yake. Mezali sura yake, kitabu cha Mezali sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mwanangu Esther, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisiachane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe na hekima machoni pako. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Neno letu la mwisho liko kwenye 8 hasa. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Amen. Mkabidhi. Zawadi inatoka kwa kundi la wana wa manabii. Ni neno la Mungu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kuombea wagonjwa, lakini kabla ya kuombea wagonjwa, kuna mama amesema yuko na ushuhuda mfupi tu Mfupi tunampatia dakika 2. Mama Mlibinge, karibu. Ushuhuda ni muhimu sana kusikiliza. Tusikie ushuhuda. Baada ya hapo wenyeji watatupatia wimbo wa kuombea wagonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme tu ushuhuda mfupi kama vile ndugu alivyosema kuhusu mtawa. Mimi naishi South Dakota, tulitembeza masaa 5 na kijana wangu hapo. Lakini leo kwenye kampuni yetu watu walifurika. Na nilikuwa sina programu ya kuja. Lakini nililoliona usiku, Roho Mtakatifu ananisumbua, nilishuhudia kwenye kundi hili hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumeambiwa sisi wenyeji ndo tutaimba wimbo wa kuombea wagonjwa. Sogeni wahudumu tuimbe. Bwana Yesu apewe sifa. Ngolo twaela na mioto na vibanda twanyata. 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 Ngolo twaela na mioto na vibanda twanyata.
Na vibanda twanyata. Twaila na vibanda twanyata. Twaila na vibanda twanyata.
Daktari afanye na tararanse, wagonjwa waje hapa katikati. Tuwe na daktari. Mstari hapo. Tuachie wagonjwa nafasi. Waombaji wote tuwazunguke wagonjwa. Waombaji tuwazunguke wagonjwa tafadhali.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Tuangalie wagonjwa, tusiangalie huko pembeni.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tuombee wagonjwa wetu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba changu.